Kwa kawaida hoja la ubikra huwa jambo la kisiri sana kwa mwanamke na haswa kwa mwanamke wa Kiislamu, kwani hilo ndilo huwa mojawapo ya jambo linalozingatiwa wanapotaka kuolewa au kuozwa.
Bikra ni msichana, thaibu ni mtu ambaye ameshaolewa.
Sheikh Abubakar Baini leo akisisitiza kuwa kuna haja swala hilo sasa liangaziwe na ikiwezekana kipengee hicho kwenye sheria za ndoa za Kiislamu kuondolewa.
Tungelimwomba Chifu Kadhi kabla alipokuwa hajatoa maoni yake kifungu kibadilishwe au kibaki, angalikuwa ameshauriana na wanavyoni wa dini ya Kiislamu, angaliita kongamano la makadhi wote na wale marejesta ambao wanarejesta zile ndoa pamoja na mashehe wenye elimu ya kubobea katika elimu ya fiqh, wakalishauri wakaliona.
Sheikh amekashifu vikali jambo hilo akisema kuwa kuwepo kwa hitaji hilo kunadhalilisha mwanamke, ikizingatiwa kuwa hili ni jambo linalofaa kuwa siri kwa mtu binafsi, akiongeza kuwa jambo hili halifai kujadiliwa bungeni bali baina ya wakuu wa dini.
Na swala la dini hili halitakaniwi wanasiasa waingilie katikati. Mambo haya yanatakaniwa yapelekwe kwa wasomi wa dini, wakae chini na walete suluhisho, kwa sababu si jambo la mchezo la kupelekwa bungeni ama wanasiasa kukaa chini.
Hapo awali mwanamke wa kike katika dini ya Kiislamu alitarajiwa kuwa bikra kabla kuolewa na hata kulazimika kutoa ushahidi ya iwapo alipatikana akiwa bikra au la.
Speaker, I think that procedural motion is very, very clear.
Leader of Majority.
Ni gumzo ambalo linatarajiwa kuendelea hadi bunge la kitaifa. Georgina Magondu, K24 Wikendi.